Ukweli kuhusu simulizi ya uumbaji wa dunia hii yenu na Mwenyezi Mungu. Mabilioni ya watu wamesoma au kusikia simulizi la Biblia kuhusu mwanzo wa ulimwengu huu. Simulizi hilo lililoandikwa miaka 3500 iliyopita linaanza kwa maneno haya: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Hata hivyo, watu wengi hawajui kwamba viongozi wa dini kutia ndani watu wenye imani kali ya Biblia kuhusu uumbaji na kupotosha yale ambayo Biblia inasema. Ufafanuzi wao hupatana na sayansi, ingawa mambo wanayosema hayako katika Biblia. Yamewafanya watu wengi wapuuze simulizi ya Biblia na kuliona kama hadithi ya kutungwa tu. Watu wengi sana hadi wa makamu hawajui simulizi halisi ya Biblia. Hilo linasikitisha sana. Kwa kuwa Biblia inafafanua mwanzo wa ulimwengu huu na njia inayopatana na akili ya binadamu. Isitoshe, ufafanuzi huu unapatana na uumbaji na uvumbuzi wa kisayansi. Naam, huenda ukashangaa kujua ukweli wa simulizi ya Biblia kuhusu uumbaji wa dunia hii. Biblia inasema kwamba Mungu aliumba mbingu na dunia. Maneno hayo yenye maana pana kipindi kilichohusika kuumbwa kwa ulimwengu huu. Wote hao au njia iliyotumiwa kuutokeza. Namna gani madai ya wanaumbaji wanaosema kwamba Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6 zenye urefu wa saa 24 kila moja. Wazo hilo linalopingwa vikali na wanasayansi linategemea ufafanuzi usio sahihi kuhusu simulizi hilo la kibibilia. Acheni tuchunguze yale ambayo Biblia inasema. Biblia haiungi mkono watu wenye imani kali wala waumbaji wanaodai kwamba dunia iliumbwa kwa siku 6 zenye urefu wa saa 24 kila moja. Mara nyingi Biblia hutumia neno siku kumaanisha vipindi mbalimbali vya wakati. Nyakati nyingine vipindi hivyo havina urefu mahususi. Mfano mmoja na simulizi la uumbaji lililo kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini huenda ukajiuliza maswali mengi sana, kama kuna Mungu kwenye upendo aliyeumba vitu vyote duniani, kwa nini anaacha watu wateseke? Je, kweli anajali viumbe vyake? Itakuwaje wakati ujao? Biblia inafafanua ukweli wote kuhusu wasimulizi wengi. Mengi ambayo yamefichwa na hekaya za wanadamu na mafundisho ya kidini. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Inshallah. The Globe Documentary.